Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa mtandao tumekutana kupata taarifa zote matuni kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize. Harmonize bana ameweza kuzungumzia swala la Chris Brown kuweza kucheza ngoma ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz. Ngoma ambayo kiukweli watu wanakuambia kwa jinsi Watanzania walivyo react, jinsi ambavyo wamelipokea. By the way, si mara ya kwanza Chris Brown kuonekana anafuatilia mambo ya Tanzania. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi namuona Chris Brown aliweza kupost, ilikuwa ni daladala zile haisi zile za Mwanza ambao alikuwa ameweka tu machata yake ama picha picha, akawa ameposti kipindi hicho, alipost kwenye Insta story, na watu waka appreciate sasa kwamba da hadi Mwanza anajua mshikaji ame appreciate vitu kama hivyo, umeona. Sasa haikuishia hapo. Kitu kingine ambacho alishawahi kuposti, aliwahi kuposti picha ya Misso Misondo. Aliweza kuposti wale washikaji na mikoti yao. Of course ienda viral, watu walizungumza mambo mengi sana kwamba yes, kumbe watu wanafuatiliwa pia na wasanii ambao ni wakubwa. This time imeenda kwa Diamond Platnumz, unaona reaction jinsi ambavyo imekuja kuwa kubwa sana. Yaani kila mtu, alafu unajua issue inakuja, watu wa Wasafi ni wengi sana, watu ambao wanamzunguka Diamond ni wengi sana, mashabiki ni wengi sana. So wamefeel happy kwamba ngoma yao imeenda mbali sana. Harmonize pia ameweza kuuliza swali hilo, alikuwa kwenye kipindi pale Clouds FM, akajaribu kuzungumzia na yeye kwamba tumeona Chris Brown ameweza kucheza ngoma ya Komasava Challenge, wewe unazungumziaje hilo swala? Yeye alichokisema kwamba ya lazima tujitoe proud kwa kacha yetu kwamba of course muziki wetu pia unaenda mbali, unafuatiliwa na watu wengine pia, unasikilizwa. Unajua kwa zamani nyimbo kama za kibongo bongo tu labda mtu achukue time au ngoma iweze kupenya mpaka ifikie, akiingia labda TikTok anakutana watu na challenge wanacheza vitu kama hivyo, ilikuwa ni nadra sana, but this time tuna penetrate, tunaingia kule ambako watu wengine wako watu wakubwa. Unajua unapokuwa unafanya muziki always dream zako kubwa zinakuwaga ni kufanya kazi na wasanii wa kutoka USA, wasanii ambao wana majina makubwa duniani hizo tu. Kwa sababu kwa mfano tukichukulia nyimbo au ngoma yako anze kuwaza nifanye kazi na wasanii wa Nigeria, Diamond ameshatoka kule, kafanya kazi na kina Davido, Burna Boy, kafanya kazi na kina Patoranking, watu wengi tofauti tofauti. Kina Wizkid japokuwa ngoma haikufanikiwa kutoka, lakini washakaa studio, umeona. Kwa hiyo kina Mr Flavour, kina Yemi Alade, watu wengi almost Diamond kashamaliza P Squares wote, umeona. Kwa hiyo Harmonize yeye ame appreciate na kusema kama ni kitu kikubwa kwa kacha ya muziki, kwa kacha yetu na muziki wetu. Hapo inaonyesha kweli muziki wetu unapiga hatua, kwa sababu si jambo dogo sana, lazima tu appreciate vitu kama hivyo. Tumsikilize hapo Konde Boy afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo swali kuwa ameulizwa.
Haya, na kutoa kwenye Be Yourself. I want you to be Chris Brown right now. Na kuwekea Sensema na kuwekea na Komasava. Ungecheza nyimbo ipi na kwa nini?
I mean, depend on my vibe. But at the end of the day, it's just good music.
Mhm.
Mm-hmm. Yeah.
Haya, Breezy kacheza Komasava.
Yeah.
What is your take? What are you blessed through that?
I mean, it's just good news. Good news for the game. Yeah, it's a good news for the game. Number one, Chris is a big fan of music, eh? Kwa hiyo sio nyimbo ya kwanza anacheza, but it's good news for us, as national, for the culture. No, lakini pia najua kabisa kwamba Tanzania, like speaking point of view, no, sio kwake. Unajua, lazima tujipongeze kwa muziki wetu umeenda mbali sana, so whatever we touch, chochote ambacho tunakifanya kinaenda viral sana, na zile comment zetu na kupost tunashirikiana sana sasa hivi. I love that. Tunashirikiana sana kwa sababu umeona mimi kwenye event pale, tusingekuwa tunashirikiana ingekuwa tu bana, event ya Harmonize bana, so but, lakini uliona almost kila mtu alikuwa pale, media presenters, wachekeshaji, wacheza mpira, wasanii wenzetu, kwa tunasapotiana sana.
Alikuwa. Yeah.
Kwa hiyo hata zile post umeona bwana, mtu akiona kabisa kwamba da, nimetagiwa hivi, nimetagiwa hivi, inampa moyo wa kusupport, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ana alipostigi Misondo. Sasa kwa ikaenda viral, ilipostiwa sana, yani almost kila mtu alipost sana. Kwa hiyo it's good sometimes ukifanya kitu ukiona watu wana appreciate. Kwa hiyo it's a good news. I think we need more of that, lakini pia tuendelee tu tufike mbali na iwe tu iwe ifikie kawaida, yani ifikie kawaida kama Nigeria, iwe normal.
Even
Kwa hiyo let's keep pushing it. Yeah.
Wasi kwamba anauliza kwa Kiswahili anajibu Kiingereza. Wasi kwamba aibu imemtawala, anaongea kinyonge kwelikweli maskini. Wasi kwamba Harmonize ndo rais ajaye wa Tanzania. Halafu kuna msanii wa Marekani kamwambia hamjui, anaitwa Meek Mill. Wasema Harmonize akaongea kisomi. Wasema nyie jamaa, mnaweza muuliza hata ustazi eti unaonaje yule nguruwe aliyenenepa. Wasamata 40 ya simwe bado. Wasa kwamba mimba haijifichi, msanii mkubwa ni mkubwa tu. Wasa kwamba Harmonize wewe sio Bumunda, umejibu kikubwa sana. Nimependa sana akili ambayo umetumia. Wasema kajibu kiakili sana Konde Boy. Wasa kwamba Misso Misondo alipostiwa na Chris, hii issue ni nomo kidogo. Asema safi sana, umetuliza kichwa kujibu hili swali. Big up sana Tembo. Elewa neno is a good music. Wasa kwamba unafikiri ndani tunaona wanani? Wasema sema mwana ni kama anajiogopa hivi. Broski. Watu wameshaanza kuandika broski. Hiyo ni slang yani ya Kimarekani, akimaanisha brother, akimaanisha dure. Sasa kama basi Juma Lokole atakasirika. Wasema mbona Meek Mill hakujui mzee? Wasema jamaa wangu Konde kaomba kolabo na msanii wa Marekani, kaambiwa hajulikani, ila kwa sababu ana ngozi nyeusi jamaa akamwambia wewe ni Afrika au wakati baba yake Mondi anaombwa kolabo na rapa kutoka Marekani, inashangaza mpinzani wa Mondi hajulikani mbele. Huyu anasema kwamba umejibu kisomi sana mwamba. Kazungumza kwa makini na kaongea kisomi. Sensema tuacheni Wanyamwezi jamani. Sensema tuachie Wanyamwezi. Jamani, boom crat. Wanasema kwamba jamani, huyu jamaa katulia kwenye kujibu swali hili, angejichanganya tu angekutana nacho. Basi kwamba siachague lugha moja tu jamani. Anasema kichwa cha habari Konde awa mdogo. Anasema sema jibu limekaa vizuri. Job hunters, let me write your CV. Sasa Meek Mill kasema hakujui. Adam Chomvu, mbona hujamuuliza swali hili? Kuna wakati saa mbovu inasema ukweli. Kwa hiyo sasa hivi hamna cha kuongea Tanzania, ni kumwongelea tu Chris Brown. Utadhani anajua mnamuongelea nini. Ya kuna muda ni lazima ukae kimya, ukubali kwamba kila jambo linahitaji subira na support ya mtu. So hongera sana Harmonize kwa kupongeza msanii mwenzako. Hapo umefanya kitu kikubwa tena cha kikubwa kweli kweli. Mzee wa Broski leo Kiingereza kingi, baadaye anaenda kumDM Meek Mill. Wasema sasa hiyo sio nyimbo ya kwanza kucheza, imetokea wapi? Njoo Insta yangu uone mambo ya watoto wazuri. Jamani, madalali hawa wapo kwa ajili ya kuhakikisha dunia inaenda ovyo ovyo. Mtu anakuambia njoo kwenye peji yangu jionee jinsi ambavyo watu tunapeana. Hatari bwana. Hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Weka mtako hapo chini, sio nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe na kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe unaendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea. See you once you see me. Ciao.
Our hearts